Asante sana Wababu wa Kivita na Historia ya Dunia. Umeshapata picha kwamba viongozi wengi wa Afrika wakati mwingine wanauawa na kupinduliwa na Waafrika wenyewe. Ushapata hiyo picha tayari, kwa sababu viongozi wazuri wanapokuja madarakani na kufanya mambo makubwa, kuna watu wanachukia, kuna watu hawapendi. Viongozi wazuri wanakujaga mara moja moja sana in a lifetime, na ni wachache. Ndio maana mtaalamu mmoja kutoka Nigeria aliandika kitabu chake cha kwamba The Beautiful Ones Are Not Yet Born. The Beautiful Ones Are Not Yet Born. Kwa lugha nyepesi ni kwamba wazuri bado hawajazaliwa, lakini alikuwa hazungumzii uzuri huu wenyewe vijana wa leo mnaita piskali. Alikuwa anasema the beautiful ones are not yet born, akimaanisha kwamba wale viongozi wazuri ambao tunawahitaji, ambao wanaweza kutuletea ama kutufanyia mabadiliko, wale bado hawapo. Bado hawapo. Kwa sababu hata wanapokuja kwa bahati mbaya tumekuwa tukishiriki na maadui kuwaua. Hii ni tabia ya mtu mweusi, roho mbaya, kama alivyozungumza ndugu yangu Mgonja ya kwamba mtu mweusi roho mbaya amerithi kutoka kwa wazungu. Mtu mweusi roho mbaya amerithi kutoka kwa wazungu. Isingekuwa Vladimir Putin, jasusi huyu wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, mfua vyuma, Afrika hii hapa tulipo hapa, nafikiri tungekuwa tuko katika level gani? Kama hivi yenyewe mambo yenyewe ni haya, tungekuwa katika level gani Afrika hii? Katika level gani? Na Mfaransa amekuwa na vikosi hatari maalum. Amekuwa na vikosi hatari through lifetime, throughout of the age. Throughout of the age, Marekani, Mfaransa na Marekani wamekuwa na vikosi maalum kwa ajili ya kuua viongozi wetu, kwa ajili ya kufadhili mapinduzi, kwa ajili ya kuua viongozi wetu, kwa ajili ya kufadhili makundi ya kigaidi, kwa ajili ya kuua viongozi wetu wale ambao wamesimama tayari kwa ajili ya kuikomboa ama kuyakomboa ama kuzikomboa jamii zao. Isingekuwa Vladimir Putin ingekuwaje barani Afrika? Na ndio maana ni wazi kwamba vile vita vya Urusi na Ukraine pale nchini Ukraine, ikiwemo Zelensky mwenyewe na marafiki zake wengine wote, washirikina ama washiriki wake wote ambao wamekuwa wakimsupport Zelensky, waliamini ya kwamba Urusi hana uwezo huo. Wakaenda mbali zaidi, wakakaa vikao vingi, yani kama wachawi, wakakubaliana kwamba Urusi hana uwezo huo, kwamba wakiungana wote kwa ujumla wakamsupport Volodymyr Zelensky, Myahudi huyu wa michongo michongo ambaye amewatoa wananchi wake kafara, basi wangeweza kabisa kukomesha uvamizi, wangeweza kabisa kumkomesha Vladimir Putin. Na ndio maana Zelensky alianza kushambulia baadhi ya majimbo ya jirani, wakiamini ya kwamba Urusi Vladimir Putin ni mchovu, mchovu sio kidogo, kwa waliamini kwamba wanamuweza, kumbe ni uongo mtupu, ni kitu ambacho hakiwezekani ama hakiwezekaniki kabisa katika historia, sababu hakuna ambaye amewahi kumzidi Vladimir na Urusi, hakuna ambaye amewahi kumshinda Urusi katika vita au katika historia ya dunia. Kwa Wamarekani wakadanganyana na vyombo vyao vya habari, wakatiana uongo, Wakatiana uongo, Wakajazana upuuzi, na kulingana na Roho Wominige Singe Mwami Lokoko alisema kwamba uongo una tabia ya kusambaa sana, unasambaa kwa kasi na unawafikia watu mapema sana kuliko ukweli. Ukweli huwa hauna sifa ya kusambaa sana. Na Urusi amekuwa taifa tu ambalo halina shida na mtu kabisa kwa miaka mingi, isipokuwa wa magharibi wamekuwa na shida na Urusi kwa miaka mingi. Ni kama vile Afrika hatuna shida na wazungu, isipokuwa wazungu wana shida na sisi kwa miaka mingi. Sasa Mfaransa alikuwa ameandaa, anakuwa na vikosi hatari Afrika Magharibi.
Vilifanya kazi kubwa sana ya kuua watu wapinzani, ya kuua wale wote ambao walikuwa wanaharibu ama wanachomea vitumbua vyao ama wanachomea utambi. Hii ndio historia inavyosema. Ndio historia inavyosema. Sasa ukijaribu kuangalia kwamba Thomas Noel Isidore Sankara alivyoingia madarakani akiwa na miaka 33 nadhani, alifukuza Wafaransa. Alifukuza Wafaransa wote ndani ya Burkina Faso. Wote fukuza Wafaransa. Na mwisho wa siku baada ya kufukuza Wafaransa akaanza kufanya mambo makubwa kwa ajili ya watu wake. Kwa ajili ya watu wake. Haikuchukua muda, kwa kupitia Waafrika hao hao, Mfaransa pale pale ndani ya Burkina Faso akapata watu. Akapata watu, na mmoja wapo ni rafiki kindakindaki. Rafiki kindakindaki wa Thomas Noel Sankara, Blaise Compaore. Blaise Compaore ndo aliyetumika sasa. Ndo aliyetumika sasa Blaise Compaore kwa ajili ya ufaji, kwa ajili ya kumpindua na kumuua mwenzake mazima. Maana ya kumpindua, alimuua mazima kwa kusaidiwa na Ufaransa. Togo hivyo hivyo. Togo wakina Faure Gnassingbé, wakina Faure Eyadema, wote hao walisaidiwa na Mfaransa kuua, kumuondoa madarakani kiongozi aliyekuwa kipindi hicho. Wakaingia wao ambao Togo mpaka sasa hivi nchi ndogo lakini maskini. Human trafficking imejaa pale, umaskini umejaa pale, uhuni umejaa pale, hakuna kinachofanyika Togo. Nchi ya Togo iko chini ya familia moja kwa miaka 50. Familia kina Faure Eyadema. Tangu miaka hiyo walimpindua ndugu yao. Na miaka 63 kiongozi wa kwanza kufia madarakani bana Afrika, Sylvanus Olympio, ni Togo. Togo ndio nchi ya kwanza kutoa kiongozi wa kwanza ambaye alifia madarakani, yaani ambaye aliuawa, alipindua afu akauawa akiwa madarakani. Miaka hiyo. Sasa asingekuwa Vladimir Putin, mnafikiri Afrika tungefika wapi? Mnafikiri Afrika, unafikiri Afrika ingekuwa wapi? Najiulize tia vile vile kwamba Mali, uje achana na Mali, Mali yenyewe, Niger, Burkina Faso, hizi nchi tatu, wale vijana wote wale watakuja kuuawa. Yani kama isingekuwa ni Vladimir Putin yupo pale, wasingekuwa wengi na wako pale. Wale vijana wote watatu, Ibrahim Tichani, Ibrahim Traore na Assimi Goita, wote hao wangeshauawa hadi wiki ya kwanza, wiki ya pili wangeshauawa. Isingekuwa ni Urusi. Ingeuawa isingekuwa Urusi. Ndio maana tunahimiza kwamba viongozi wetu, yapendeni mataifa yenu. Yapendeni mataifa yenu. Zijalini jamii zenu. Msijilimbikizie mali, wewe utajiri hamwezi kumaliza. Msijilimbikizie mapesa mengi, hizo pesa hamwezi, mtakufa mtaziacha, zitatapakaa tu, hamwezi kuzimaliza. Nendeni kakaeni na wananchi. Sasa wazungu hawataki. Akiibuka kiongozi ambaye kidogo ni mzalendo, wazungu hawataki. Watamuundia mizengo, watamuua, kama walivyofanya kwa Muammar Colonel Gaddafi, kama walivyofanya pia kwa viongozi wengi Samora Moise Machel, kama walivyofanya pia kwa Jose Laurent Kabila, kama walivyofanya pia kwa Patrice Emery Lumumba, kama walivyofanya kwa David Dacko Afrika Kati, kama walivyofanya kwa kina Sylvanus Olympio, kama walivyofanya kina Thomas Dole Sankara, kama walivyofanya kina Hussein Musli, kama walivyofanya kwa kina viongozi wengi Anwar El Sadati, kama walivyofanya kwa kina yani akiingia kiongozi ambaye ni mtata, ambaye yupo sana kwa ajili ya kwamba 70% yupo kwa ajili ya wananchi wake, wanamuondoa kwa sababu anatishia usalama. Sasa isingekuwa Vladimir Putin, mnahisi Afrika ingekuwa wapi? Unahisi Assimi Goita angekuwepo, angeshapinduliwa, angeshauawa. Unahisi nani huyu? Nani huyu? Ibrahim Tichani angekuwepo, angeshapinduliwa, angeshauawa. Unahisi nani huyu mwingine Abraham Traore angekuwepo, angeshapinduliwa, angeshauawa. Kwa sababu ya uwepo tu wa Urusi Niger, uwepo wa Urusi Mali, uwepo wa Urusi wapi hapa Burkina Faso na maeneo mengine. Ndio maana una mataifa yale mpaka sasa hivi yamesimama vile yalivyo. Lakini nje hapo ni kipigo cha mbwa koko, nje hapo ni mauaji, nje hapo ni masikitiko, nje hapo ni mnyonge mnyongeni, haki yake msimpe. Mnyonge mnyongeni, haki yake msimpe. Kwa hiyo Vladimir Putin aheshimiwe, na mzee wetu Prigozhin aheshimiwe, na wengine kwa ujumla waheshimiwe.
Lakini nje hapo ni majanga, tutachinjwa wote. Tutachinjwa kuanzia kaskazini mwa Afrika, tutachinjwa wote. Kushuka hivi, tutachinjwa wote. Tutachinjwa wote. Tutachinjwa wote. Tusipokuwa makini. Tusipokuwa makini. Sasa Vladimir Putin huyo ambao wengi wanambeza, lakini mtu ni mtu na nusu. Ni mtu makini. Ndio maana ameamua kusimama, amesimamia ukuta na wanyoosha. Unaona Putin anavyonyosha wazungu, sio kwa faida tu ya Urusi, kwa faida ya dunia, kwa usalama wa dunia. Ndio maana tuliwaambia mwanzoni wananzengo ya kwamba Urusi akishinda vita dunia iko salama. Urusi akishinda vita, nasema hivi, dunia iko salama Urusi akishinda vita. Isingekuwa Urusi, Niger ingekuwaje? Burkina Faso ingekuwaje? Isingekuwa Urusi hivi tungekuwaje yani? Yaani tungekuwaje yani kwa mfano? Sasa ndio maana akasema wazi kwamba huyu bwana Vladimir Putin amewanyoshea njia viongozi wa Afrika. Huyu bwana amewanyoshea njia, mujifunze. Mujifunze kutoka kwake. Mchukue yale ambayo mnaweza kuyafanya. Watu wengi wanakuwa hawaelewi. Tukawaambia kwamba bila Urusi Niger, hii Niger leo, huyu akina Abdulrahman hawa Tiani wangeshauawa. Na ndio maana Ufaransa hawezi kuacha kujaribu, atajaribu tu kuwaondoa. Atajaribu tu kupindua yale mataifa. Atajaribu na kujaribu. Wazungu huwa hawaliziki, wazungu huwa wana visasi, wazungu huwa wanaenda alafu wanarudi. Ni wazee wa figisu figisu. Ni wazee wa figisu figisu. Sasa huyo basi ni Vladimir Putin. Mungu ampe maisha marefu kidogo ndugu yetu. Mungu ampe umri. Mungu ampe pumzi. Mungu ampe mamlaka. Sababu wanavyozidi kuwanyoosha hao wengine ndio usalama wetu sisi Afrika. Anavyowanyoosha wazungu kule Ukraine ndio usalama wa dunia. Anavyomnyosha Marekani ndio usalama wa dunia. Ndio usalama wa dunia. Sasa wewe jiulize kinachoendelea. Isingekuwa wengi na wako pale, nini kingefuata sasa hivi? Ni majanga, ni majuto, ni mateso. Huyo ndo Vladimir Putin, mfua vyuma, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya basi Mashariki.